Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya Vijijini umesema katika wilaya hiyo hakuna wapinzani kwa kuwa serikali ya CCM imefanya mambo makubwa yasiyoelezeka ikiwemo miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa. Umoja huo kupitia mwenyekiti wake Comrade Festo Mbilike umeongea na Master Voice Online TV leo ofisini kwake na kusema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza miradi ya maendeleo kwa vitendo, hivyo wananchi wa wilaya hiyo hawana sababu ya kuhangaika na vyama vingine.
Kwa sababu jumuiya tumejiridhisha kwamba kwenye jimbo letu la Mbeya Vijijini ama halmashauri yetu ya Mbeya Vijijini hatuna upinzani, yaani haupo kabisa, kwa sababu ukiwasikiliza wenyewe miezi 4 iliyopita kwenye takwimu zao wenyewe wanakiri kata ya Ikukwa wana wanachama 9. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini pia wana migogoro ya mara kwa mara. Kwa sisi tumechagua kuto kuhangaika na hao. Sisi tumegundua basi yale ambayo tutaielekeza au kuikumbusha serikali kuyatekeleza ndiyo ambayo yatatupa kura za kishindo kwenye chaguzi zijazo. Kwa hiyo jumuiya ya Umoja wa Vijana tunaendelea kutoa rai kwa viongozi wote tuliowapa dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi kuwakumbusha kwamba kuanzia ngazi za vijiji mpaka jimbo, viongozi wote waendelee kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Sisi tumejiridhisha ya kwamba kama tutasikiliza kero na kila mmoja akatimiza wajibu wake, basi chama chetu kitaendelea kushika hatamu na kuendelea kung'aa zaidi. Lakini pia jambo jingine na la mwisho ambalo nilipenda niliweke sawa, chama chochote cha siasa lengo lake ni kushika dola. Sasa kushika dola, mbinu yetu sisi CCM ambayo tumejidhatiti nayo ni kujikita katika kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo Jumuiya ya Umoja wa Vijana inapenda kuikumbusha serikali kwamba maslahi ya vijana, fursa za vijana, ahadi za vijana, shughuli za vijana, sisi tutaendelea kuwa kindakindaki kuzisimamia, na pale ambapo tutaona kuna ukwamishaji, basi hatutasita kupaza sauti kwenye mamlaka ambazo zinasimamia maeneo hayo.